Chama cha wamiliki wa malori TITOA kimesema kitachukua jukumu la kusomba mchanga bure kwa kutumia magari yao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya walimu 402 pamoja na vyoo, ikiwa ni kuitikia wito wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kwa wananchi kuunga mkono kuhakikisha walimu wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Tupe taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na wamiliki hao wa malori pamoja na kamati aliyoiunda kusimamia michango ya ukusanyaji wa vifaa vya ujenzi jijini Dar es Salaam, amesema kazi kubwa iliyokuwapo ni wadau wa maendeleo na wananchi kujitokeza kuchangia ili ujenzi wa ofisi za walimu na vyoo uanze mara moja.
Kwa lengo ya kukutana hapa ni kuwaomba mniunge mkono. Kazi hii nilionayo siwezi kuona ufahari kama walimu wangu wa kwenye mazingira mabovu na mimi nikajiita mkuu wa mkoa nimekaa kwenye kiti na starehe. Hapana. Ufahari wangu na furaha yangu ni nyinyi wananchi kutuunga mkono serikali kuhakikisha kwamba tunatatua wote kwa pamoja changamoto zilizoko ndani ya maeneo yetu ya kazi.
Aidha, Makonda amesema mpaka sasa tayari baadhi ya wadau wa maendeleo wamejitokeza katika kusaidia mabati zaidi ya 11,000, mabomba ya maji taka, masinki ya vyoo na kuwataka wengine kujitokeza wakiwemo wauzaji wa mbao, saruji, kokoto na vifaa vingine vya ujenzi, huku pia akiahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto za wamiliki wa malori wakati wa utekelezaji wa kazi hiyo.
Kuna wengine walikuwa wanasubiri tutangaze waanze kuleta vifaa walivyo navyo. Wengine wameshanipa vyoo vya kuanzia na masinki yale kwa shule 100. Kuhakikisha zote zinapata, kwamba ukishaingia tu kwenye habari unataka kuweka choo, unataka kuweka sinki, unataka kuweka nini, wao wameshatoa vipo. Wengine wametoa mabomba yapo. Kwa sasa tuendelee kutafuta wadau watunge mkono. Hii kazi hatuwezi kuifanya sisi peke yetu. Wajenzi wapo, nguvu kazi ipo, wataalamu wapo.
Ndugu wa Tanzania, naongea na Watanzania hapa kwamba tutajitoa kuunga mkono hii juhudi za ujenzi wa nyumba za walimu pamoja na ofisi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na tutashirikiana na nyie bega kwa bega ili swala tuhakikishe kwamba ili jambo linafanikiwa.
Wamiliki wa malori, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kujitoa kwenu 100% kwa ajili ya kuchangia mchanga katika ujenzi wa ofisi za walimu 402.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.